Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.
So welcome guys to yet another episode of the 28 Life Podcast. The Life Bits, my lord. Anyways, Yeah, welcome to our 28 Life Bits podcast, and this is where every conversation has a rhythm and every topic has a what?
Soma hapo chini. A purpose.
A purpose. So yes, I'll be your host, Njeri.
Chief Prince, kijana mdogo mwenye pesa mingi.
Hapana.
Sitakata.
So far mwiteni chief.
Haya.
Wagwan, I'm the man with money, call me Mula.
Ah, ngori.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Rudia hiyo tena.
Wagwan, I'm the man with money, call me Mula.
Sharp boy.
Damn. Ni ngori.
Yangu ni blunt bana.
Ah, okay.
Yeah.
Mpenda matiti. Leo mi naona zi tuanze na mambo ya rich mindset.
Ah, ngori. Mula.
Unaonaje?
Kijana mwenye pesa anafikiria pesa.
Mula will speak mula. Bana.
Seme if someone is broke today but akona hope, ambitions na skills, are they really poor? Hiyo no word kutoka kwa Mula.
Umechapa masomo yako 4 years.
Umechapa masomo yako 4 years, umerudi mjengo.
Umerudi kwa mjengo.
Ngoja.
Are you poor?
Lakini pia uko na ile unasemanga aje, mimi mwaka nanunua gari.
Najua ipo siku. Juu.
Sasa by the way Mula, unaweza tu differentiate between a broke man na a poor guy?
Ipo siku. A broke man, mi venye naweza sema a broke man ni mse mwenyewe like hana do, like ile literally kabisa hana pesa, but ile anajua aje akona bas, akona skills, akona talent, but ni ile saa that time hana hiyo pesa.
Akona what it needs to get that money. Yeah.
Ni time ijafika. And a poor guy?
Ngori.
Poor guy.
Poor guy is like you. Poor guy.
Watu tuko na ndevu, hatuko poor.
Hawana ndevu.
Unajua.
Zi, usiseme watu wako na ndevu. Why?
Basically a poor guy ni hata unaweza pata someone with very like akona pesa bado ako poor, as in okay, huwezi kuwa na pesa na ukuwe poor.
Poor mindset.
Exactly. Po msee hata nikuweke pesa ngapi hautajua kuji.
Manage kuitumia.
Exactly. Hey, so like that is the only difference between a poor.
Hata hivyo naona like kukua poor ni ile mindset umejiekea, like mimi najua mita si portion yangu.
Ndo hiyo.
Kukuwa na mita, hapana.
That's not me.
Mita ni akina Wanjigi, unacheki, akina KP, akina Amin.
Mula.
Kadhaa kana kutosha.
Ngore.
Ukiona dhao unacheki hii iko at my level.
Nasukuma maisha.
Ndo hao wase wenye unapata ako paid as goon. Hiyo ni mse poor. Hiyo ni mse mindset yake anajua aje mimi kichele yangu yenye napata ni ile mimi I'm living life to die. Unacheki?
Yeah.
So ni mindset.
Mindset, kukua poor ni hiyo ni mindset.
Now, when it comes to being broke and being poor and she see tuna involve pesa. Aya, does really money like guarantee you happiness?
Ni ngori
Money na happiness ni hapa.
kimoja.
Kimoja.
Mbona useme hivyo?
Hauwezi kuwa una doo.
Okay, huwezi kuwa happy na una pesa.
Mi nasemanga aje?
Unaweza?
Ah, okay, tutasikia tu point of view.
Yeah.
Hiyo unaweza, but hiyo ni ile ya juu, but deep
Eh.
Deep down.
down mimi nasemanga aje, heri nitoe machozi kwa that first car, tears will dry faster.
Ni stress.
Ah.
Unacheki?
Aha.
Then sasa hapo ati sina do, I have nothing, niko broke, sina kichele hapo ati naweza sema ati naweza fanya, wacha nikuwe na hiyo gari, wacha nikuwe na hiyo do, nilie nikiwa na hiyo pesa. At least nikiwa na hiyo do, nitanunua handkerchief.
Utakufa na depression. Utazikwa vizuri.
Ni unacheki? At least nikiwa na hiyo do, depression nitaenda kwa therapist ama anaitwanga aje, psychology hao wase.
Ngori. Eh, hizo.
At least ukiwa na hiyo pesa unaweza kuwa na njeri.
But sasa unajua hapana, Njeri hataki pesa.
Hela.
Buy Dallas.
Eh, wewe. Wewe, mi nataka pesa.
Nunua Dallas. Nunua Dallas uone.
Ai, we.
Anaangusha wasichana wenzake.
Aulize tu.
We, you guys, mtafute watu wako na pesa.
By the way, ukiwa na pesa uko na msichana yote 90% si wote though.
Yeah.
90% uko na dem. As long as wanacheki uko na hata si hata pesa necessary, uko na that potential. You are broke but not poor.
Potential, uko na potential ya kukua.
You have that. Unajua kwanza mademu akikuka Wako na that ka spirit ama ndio ka talent, ka ability fulani, wana sensingi wealth kutoka mbali.
Mbali, unanusa tu pesa.
Ah.
Unadhani huyu dem anakupenda.
Kumbe demu ashacheki mfuko.
Anajua wewe, mimi anajua hii mfuko zako kuna siku, ipo
Ashaona
Eh.
siku.
kijana ina hang out na sharp boys.
Ngori, I know.
Bana,
Siku ya kwanza umeenda hapo umembaia nini, umembaia hapo madengu kwa mama mboga, umeosha mama mboga. Ashaona hii kijana iko na potential hii. There is a time. Na historia ingine hii ya pressure ya social media, man.
Social media inakuanga pressure tupu yenyewe.
Unaona wase amepost
Social media works so hard to
Utakuwa mwizi ukikuwa na pressure ya social media.
expensive clothes and lifestyle. Wapata msee amepiga luku ingine wazimu.
Taka kudunga ka mula.
anarudi kwa single, ana kitanda.
Unaona kijana amepiga shot. Sharp boy. Alafu by the way usha realize dem time hauna dem, madem kuku approach ni ngumu. But ukiona dem, niko na dem.
Bana.
Si juu kuna reason kwa nini sasa umepata dem, juu maybe umepata pesa ukapata dem.
Ah.
Basically we shall see. Sisi tuko macho tunaona Mula ameanza kukaa vizuri.
Kuchange bana na glow.
Yeah. Tutakuja.
But mi ni mcute naturally. Ni kamera inawadanganya. Hiyo si mimi, ni director amecheza tu na nini na ma CGI.
Guys.
Si mimi, ananionea.
Anakuonea ampenda nani?
Kuja live, kuja kitandani, you see me different.
Ni pressure. Kama dem Njeri amekutumia picha ya Snapchat. Ameiva ni aje? Patana na hii the real, sijasema ni huyu Njeri. Patana na hii the real.
Unajua anakaa vizuri.
Huyu anakaa fiti by the way.
Thank you.
Lakini pressure inakuwa online ni
Mileage.
Utaenda home.
hujamwambia fiti.
Mi tu nimesema tu mileage. Ni mbaya.
Aja ni tag.
Lakini
Sijamtag. But mileage.
I know.
mwenye mafi hujishuku.
Kainyi watu maumba. Na wachunanga wakimisbehave.
Ah, huyu ndio first lady wetu. Sasa tutaonea nani?
Hiyo yote bado ni juu ya pesa tu.
Ngore.
Lazima ukuwe na pesa.
Cheki hiyo side inanipea. Kama una pesa una.
Mileage ya dem haiwezi songa kama una pesa.
Ngore.
If kama ungekuwa na pesa, mileage yake ingekuwa 250. A new car, brand new. Unacheki? Like mileage inasonga juu, anaendea wenye ako na kichele.
Hey, ebu please elaborate on that point. There are men who need to hear this.
Ni important.
Waambie.
Mileage ya dem si ati anakuchukia si, but anakuja na cheki there is this guy ako na gari, ako na everything that huyo dem anataka. Pia dem ako na dreams. Unacheki? Boys, we tafuta do. Usiseme ati broke not poor. Hakuna hapa, hakuna mambo ya broke, we tafuta do.
Singoje kupewa.
Mileage ya dem yako itasonga. Itasonga, utagongea na utajua. Utaingia hapo but utapata maybe amekuja amegongea na nini na funguo ndogo.
Lakini watu wanakugongea ni watu wana pesa.
Wanaweza utagongea na watu wako na pesa, cheki.
Si watampatia maybe. Watampatia kenye umpei.
Watu wana pesa.
Utagongea na wasi wako na pesa but wako na funguo ndogo.
Sasa ai wapi?
Hauta feel ukiweka funguo yako hauta feel hapo.
Funguo hazijui kufanya. Lakini mimi nakwambia watu, unaona watu wako poa.
Najua kuna mtu hataelewa hiyo. Hiyo utaelewa next lesson.
Unaona watu wako poa.
Wako na funguo ndogo but still that funguo ndogo bado ni kugongewa.
Okay, acha nikwambie kitu moja. Lakini kugongewa na hujafanya kitu,
Ah.
Hiyo funguo ndogo imeingia hapo, si bado imefungua kufuli.
hata kama imefungua poorly.
Hiyo hapana, si poorly.
Lakini ushaigundua
Juu pia ametumia other ways kuongezea funguo.
Huyo wafunguo ndogo but ataput a lot of energy and effort.
hiyo funguo kubwa.
Hiyo energy and efforts ndio nini?
Energy and effort ndio.
Si ndio hiyo pesa?
Exactly.
Sasa watu wako na hiyo funguo, watu wenye wako na funguo kubwa ni watu wenye hawana pesa.
Najaribu kumfanya elewe.
Wenye hawana pesa.
Sasa hao, funguo.
By the way.
Walai.
Hiyo funguo inafungua vizuri, eh.
Funguo kubwa ni watu hawana pesa.
Ukishika kufuli inafungua tu vizuri.
Na mandizi kubwa.
Picture this. Hii ni kufuli, right? Nimekuja na funguo ndogo na kubwa, si ndio?
Ndogo.
Funguo ndogo lazima nitaanza kuput effort.
Kufanya fanya hivi, eh.
Like nitaput a lot of hard work.
Master key.
Okay, hapo itafungua.
But finally nitafungua.
Lakini
Lakini nita take time.
utakuwa umechafua, kuchafua tu.
But angalia pia that funguo kubwa huwa inaharibu kufuli haraka
Imefanya kazi perfect.
Kuharibu kufuli.
sana.
Kuharibu.
Inaharibu kufuli haraka sana.
Ah, nasema perfect. Funguo inatoshea vizuri.
TNware, as in kuna TNware, you know.
TNW.
Sasa
Atakuwa used to that, atake sasa hizi funguo ndogo, hizi pesa, this money. Like kuna mtu ako na funguo kubwa, but pia hiyo key holder yake ni ndogo, hiyo pesa yake ni ndogo.
In fact atakuja atoe kufuli aeke smart lock.
So keyholder pia ina matter. So pia keyholder ina matter.
Smart lock.
Anaeka tu kidole.
Key holder, pesa matters. Anaweka tu kidole.
Walai kuna mtu amepotea.
Kuna mtu amepotea.
Usipotee.
No wonder wanabuy huku rose na si maua.
Rose na si maua.
Oh.
Lakini pia kitu inapewa wanaume competition. We! Mi msichana anatumia dildo, hapana.
Unapata
Hapana. By then waulize easy broke decisions people make.
Niambieni. A broke decision that people make. Kitu ya kwanza, kumove in na dem. Kumove in na dem.
Si mbaya.
Sasa mmeanza kufanya ni kama msichana ni nini?
Kumove na dem hata inaweza kuwa ni decision ya dem.
At 20, at 20 una move in na dem.
Inaweza kuwa ni decision ya dem.
Si yako.
Lakini pia umeitikia. Hapo inakuanga two party.
Wanga ina favor watu wengine, kuna watu wengine haifavor.
Kuna watu wana move in wanapigwa.
Hapo kitu ya kwanza hauja move in na dem ati oh, hauja move in na dem ati hauja move in na dem ati juu unampenda. Scenario mingi ziukuwa hii vumbi iko huku nje, kama sasa hivi venye kunanyesha, unaona hii vumbi ikishikana na nini na chuma ina rust.
Survival.
Oh, una mark territory.
Unataka kutunza chuma yako. Bas.
Basi, eh?
Unaona mambo inaweza enda
Ngoja,
Hiyo ni point ya kwanza.
mrama.
mnapeleka syllabus haraka.
Aya. Umemove in?
Unajua vumbi haifai kuguza chuma.
Siku hizi mna book, in other words, mnajiekea
Haifai. Bookings.
Bana.
Juu
Eh.
mna save.
wako
Bana.
Mna save for
sahi amemove in. Your future wife amemove in mahali. Anatoangwa daily.
Anatoa si hata daily.
Daily. Eh? Anatoangwa daily.
kama kawaida ikifika this point sijuangi kuwatetea.
Hiyo decision, okay, hiyo decision inakuwa mbaya kwa wasichana ama kwa wavulana?
Mi nacheki kwa maboys ni mbaya.
Boys, yeah.
Eh, kwa maboys ni mbaya.
Ni kwa boys.
Ufai kumove in.
Mimi naweza ona inafaa inakuwa
Juu uta move in dem ako like niweke sasa.
Na checking the average age ya kumove in na dem ni hapo ukianza kuchezea 30.
kuna mademu wenye uelewa. Ukapata demu mwenye mnakostisha 50-50. Demu mwenye maybe ukifanya hii anafanya hii. Maybe anakusupport mahali. Kuna shida hapa.
Au ni wale mademu wanatoka kwao na nini na sini ya kupika chapo.
Kale kakiti kavitu.
Ametoka kwake na kale ka stool kae ka round na inaitwa Roveo.
No, yeah, ile ya black.
Hiyo ya black. Amekuja amekupikia chapo na unga zake amebeba kwa kakiondo.
Ngore.
Huyo ndo dem nitaoa mimi. Walai, hata kama si chapo necessary, but huyu ni dem mwenye anajua hata kama una that sufuria ya kupika, mimi heri nikuje na yangu, my man must eat. Anakuchukulia like huyu tukiachana it's either I'm dead ama something imeenda nini, mapenzi ya campus na nini.
Lakini mapenzi ya campus ni stress. Ndo kumove in na dem si mzuri ni ma
Umeguza HELB ushaenda kununua manini. Like ukiguza HELB unajua sinanga luku. Lakini saa hii ukienda kununua luku lazima umbaie yake.
bana. Hey.
Hauwezi buy yako peke yako.
Mi hata siongei.
Umeenda umenunua chipo, ulikuwa umebaki na kachwani. Umenunua chipo, ulikuwa unadai kudishi usukume hii wiki mzima. But ako hapo lazima utafute chwani ingine.
Hiyo ni broke decision nyingine.
That's a bad decision wallahi. But pia muelewe kitu moja, kuna difference pia kukua broke na kuwa lazy.
Lazy.
Ah. But the generation, most of the
Sasa ukiwa
Get hiyo.
people are poor because they are
lazy unakuwa broke.
Na pia kuna kukua rich and lazy.
lazy. Ngori.
Hiyo ndio inaingiana, lakini hiyo ndio inaingiana.
Rich and lazy ina work.
But pia kuna broke and lazy.
Rich and lazy ita work na itaandika watu wa kazi.
Ukiwa lazy ushakuwa broke.
Uko hata hiyo tusieke broke by the tuweke poor and lazy.
Poor and lazy ni kitu moja. Ukiwa lazy uko poor.
We.
Ukiwa poor uko lazy. Juu ungekuwa hardworking ungekuwa na pesa.
Ukiwa lazy bado uko rich. Si ndio rich and lazy?
Mtu rich hawezi kuwa lazy.
Anaweza.
Anaweza.
Okay, labda
Lakini akiwa lazy ashakuwa.
Siku mzima GTA.
amefika maximum.
Siku mzima GTA.
Ama labda yule GTA si kuwa lazy.
Anafanyia tu kazi.
Sasa labda yeye aliwork hard yake akafika mwisho, sasa it's my time.
Na pia kuna that being lazy, hiyo ya amepiganisha madeal.
Kutulia.
That's being lazy. Hiyo hutaki unataka pesa za mbio mbio. By the way, unaweza date mse mwenye ako broke but is hardworking kwa dem. Mbona?
Sijui najua akipata pesa we are good.
So unaona watu wanaona the future. Wanaona aka jamaa kako na potential.
Lakini
Juu I'm pretty sure this guy has nini?
wasichana wengi huchoka, hawatambuangi hiyo.
But for real uko hapo juu ya do.
Okay, yeah, ni rare by the way upate msichana anataka pesa ya sahi.
But uko hapo juu ya do.
Babe, nataka pesa ya nails, tuma sahi. Mi najua kuna boys ako na mindset ya
Tunaongelea nails gani kwanza?
Yo, yo, yo.
Kuna misumari, kuna
Okay, kuna zingine.
oh, as in ni dem.
misumari. Kucha hapana, mi wacha niende kwa hardware.
Susikie. Mi ndo niko Ngori.
Eh? That KFC unataka sio pesa imetosha kununua simiti.
Susikie.
Bana.
I'll be with a guy. He is broke, yes. But I know he is not going to be broke for the rest of his life.
Anaweza kuwa bro.
Like I can see it as in from mindset, like even from the way someone like is talking, like basically having one
Ako hardworking.
Na get.
conversation na wewe nitajua huyu.
Ako na rich mindset.
Exactly.
But pia kuna that being hardworking, Na Hauna akili.
Hauna akili.
IJP unajipa.
Wewe unataka tu uende upige mjengo, lakini you're like wewe unataka
Unapiga kazi, lakini
Hard working, 500 ya mjengo.
pesa ya sahi tu. Bana.
Pia mambo na budgeting pesa. Dem anajua kubudget pesa, mimi naye we will go hard in hard.
Kwa dem hajui kubudget pesa?
Kuna watu wajui, wasichana huku nje.
Eh. Si waulize vile wanatumianga HELB yao uone.
Waulize. Sidhani uko peke yako.
Maorie.
Eh, man.
Maorie, waulize.
Waulize.
HELB yako enda wapi? Hiyo ndo siku na By the hivyo ndo the easier way kujua msichana amepata HELB.
Eh, msimblame.
Atapeleka girls day out na itakuwa on her.
Uliza dem. Angalia, kuja cheki, cheki, fanyaje, enda ufanye kitu, pea dem 5K.
Wasichana wanakuwa na hiyo roho.
Umwambie hii ni yako.
Ah, shindwa, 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 shindwa.
Cheki, mwambie hii ni yako. Fanyia venye unataka. Fanyia venye Okay, mpe 500, mpe mia
Ai, pepo mbaya. Ai, niambie.
Huwezi pea dem.
tano.
Usinini, usiseme mimi, sema apewe.
Tunaiweka as a example ama as a practical
Eh, like just any guy,
Okay.
thing.
just pea tu msichana 5000.
5K, mwambie afanye kitu anataka nao.
Lakini mimi siwezi mpea.
It is very likely aende atengeneze nywele, nails, sijui nini.
Nywele, nails mpya, anunue nguo.
Sikata hiyo ni investment. It is an investment, by the way.
Eh.
Akikaa fiti ana nini.
I can't look
Lakini ako na right.
But pia
Juu lazima aonekane vizuri.
Okay, kwani ni pesa ngapi? Si nywele ni 1500, nails ni 6
But pia kuna wengine anachukua nini?
Ai.
Wig ya 5K.
Those are extravagant girls.
Umetumia kizungu ngumu.
Extravagant ni mtu unatumia pesa akili ndogo, as in you can use less na pia
Ako na akili.
Najua yangu
ukae vizuri. You can be simple and look good.
Mi nikipatana pesa lazima ni make sure msupa anaonekana vizuri.
Lakini sijui
Exactly. In a simple way. Exactly, si ndio?
You spend on a girl?
Mi naweza spend on a girl.
Kuspend.
What type of girl you can't just spend on a girl.
Dem mwenyewe, like pia guts zangu zinaniambia udem ako fiti.
Sasa hivi venye uko hivi, unajua sasa hivi uko na miaka ngapi?
Na pia mimi by the way nakuwa na weakness. Dem ukinimaliza walai naweza kuchafua na pesa.
Sasa uko na miaka ngapi ndio uoe hivi venye unaona?
Ndio nioe. Like age yenye nataka kuoa nayo ama
Ah, miaka ngapi kutoka sasa?
In the next how many years?
Around tuseme 5 6 7 8.
Sawa basi.
9, 10, 11, 12.
Unaweza spend kwa dem kwa sasa hivi.
Juu unajua by then nikisema hivyo saa hii kitu wenye iko na si ati najiombea, God forbid this, eh. Kitu wenye iko, the rate yenye Gen Z wana dedi na millennial wana dedi iko very high.
Ai.
Haujui ka utafika waka 70.
Utaoa na dedi.
Konga mali, pata watoto, kwani acha generation huku, wacha waseme ati umekimbiza mambo, walai, for real.
Bana.
Uache ka kitu.
They'll judge at the end of it all. Wewe ndo unajua plan ya life yako.
Haujui utakuja upate hapo kadem kamkamba kakunini kakuroge unini uchizi hata. Saa hizo ukiwa umechizi hakuna dem atataka ball yako. Unacheki? Kwanza tafuta watoto.
Generation iishi hapo.
Generation ishi hapo. It is very very sad walai.
Haujanijibu swali. Unaweza spend kwa dem sahi?
Mimi naweza spend kwa
Sahi uko na 8 years, 8 years ndio uwe tuseme maximum.
Sahi, sahi, in your state.
Sasa unaweza spend kwa dem sahi?
Mi naweza spend sahi.
Najua tu vizuri sitaoa huyu msupa.
I do spend.
Dem huko sure utaoa.
I do spend, yeah.
Lakini sidhani kama mtu una date sahi unaweza muoa.
I do spend.
On who? Juu si mimi na mimi ni rafiki yako Mula.
Sasa unanipeanga kasusu. Hiyo ndio swali.
Oh, sasa nilikuwa nataka useme hivyo on girls who give you kakirea.
Si lazima kasusu pia.
Yeah, eh.
Na ingine ni hii kuavoid ni living a fake life. Pia hiyo inakucost walai.
Ishi maisha.
Mnasikia?
Does cost you.
Ishi maisha yako by the way.
Ishi life yako tu simple vile inafaa.
Ishi life yako. Sometimes ku fake life inakuwa fiti, but pia unaangalia una fake aje.
Bana.
At what cost?
At what cost?
Yeah. At what cost?
If ka ku fake life haikucost a bob, fake it.
Fake.
Fake it
Bana.
Until you make it.
until you make it.
Yeah.
Lakini kama inakucost, wachana nao tu.
Usikuwe na pressure.
Wachana nao tu, eh.
Usitake kuwa mwizi juu ya pressure.
Yeah.
Na pia kulearn basic money discipline. Si ati umepata 100 umetumia yote.
Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.